Pole.
Nashukuru.
Pole sana.
Nimesha asante.
Pole sana.
Asante. Lakini mimi nishakwambiaje? Simba na Yanga nani? Simba na Azam wameungana. Sawa?
Fanyaje?
Wanajua wenyewe wanavyofanya.
Lakini leo umecheza na Tabora.
Tabora unakuambia wanajua wenyewe walichokifanya. Umeelewa? Wanajua. Umesikia?
Wamefanyaje?
Wanajua.
Mimi sijui.
Kama hujui basi wewe acha. Upo. Sasa kuanzia leo sisi unajua sisi tunaumia kwa sababu kwanza tunailipia hela nyingi. Sawa, uwanja. Sawa. Alafu hapo hapo hii Azam wanatugeuka. Sawa, sasa kuanzia leo huu uwanja tunaandamana, hatuutaki.
Sasa Azam amekugeuka kwa lipi?
Hatuutaki. Hatutaki.
Azam amekugeuka kwa
Hayo tunajua hatuutaki uwanja.
Mnautaka uwanja gani?
Watu wahamishie uwanja wetu.
Mnautaka uwanja gani?
KMC tuende kule kwa tukauane kule kule.
KMC.
Twende KMC tukauane wenyewe kule kule. Tumechoka. Lazima tuende Zanzibar. Lakini uwanja hatuutaki.
Bado hawajasema.
Hatuji uwanjani tena. Tunatoa hela nyingi. Tunakuja kufungwa mara mbili. Azam na Simba wanashirikiana. Hatuji tena uwanjani.
Na viongozi wote. Mechi Azam tumefungwa, si ndio? Na mechi hii tunakuja kufungwa na Tabora, unajua tunaumia. Tunatoa hela zetu tunakuja hapa. Mechi iliyopita Azam amerusha mateja machupa, katupiga faini milioni 3 na kufungwa tumefungwa, tunaumia. Injinia hamna kufukuza kwanza Gamondi. Kwa sababu Azam wanamtaka, Simba wanafanya figisi na Simba wanafanya mambo yao ya Kiswahili, wamefunga kamera wenyewe wanaloga. Sasa tunasema hivi, injinia, tuna viongozi wote wa Yanga na GSM namwambia huu uwanja tuuame. Umeona? Hatuwezi kufukuza kocha. Umeona?
Unapendekeza uwanja gani?
Mimi nasema hivi kaka, mimi napendekeza Zanzibar. Mimi nataka twende Zanzibar, tutaki uwanja wa KMC. Kaka, mimi nasema hivi, GSM tunaenda Mwanza, Zanzibar, viwanja viwili. Hatutaki kwenda kokote, tunaumia.
Leo Yanga wameonewa wapi?
Ndio nakwambia hivi, sikiliza kaka. Sisi maoni yetu tunataka uwanja wao, hatutaki kucheza, haiwezekani tukafungwa mara mbili. Wanatudharau. Umeona, tutakuja kuua mtu tupate kesi, umesikia? Wana Simba na Azam wanashirikiana.
Bora umeongea mama.
Umeona? Sisi tunaumia.
Mama tafadhali usiendelee.
Umeona? Sisi kwenye mechi huwa tunahangaika.
Utaitwa na kamishna mkuu.
Na nasema hivi, nataka nionane na injinia.
Basi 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 basi.
Wangekuwa wenyewe wanatuweza kwa Mkapa pale wamelia juzi.
Basi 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 basi. Basi mama, basi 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 basi
Tunaumia. Majumbani
Pole sana.
basi.
tunadharaulika.
Pole sana.
Nasema injinia na GSM.
Basi. Tuame uwanja.
Tuame uwanja, viwanja hivi mimi nimechagua. Zanzibar kwanza. Hapa full stop, aturudi tena mechi hii ataingia peke yake.
Pole. Yanga na kikosi kipana kaka.
Wachezaji wetu wamepambana vizuri kwa sababu kuna kasoro pale nyuma la mabeki, safu yetu mabeki nyuma yote haipo.
Bakari Nondo.
Bakari Nondo ni kapambana, sema aweza kapambana peke yake kule nyuma, hata kama kuna viungo nyuma anamsaidia.
Bwana Mdaka Mishale kimemkuta nini leo?
Daka Mishale. Hali ya leo huwezi kumlaumu golikipa au huwezi kulaumu viungo pale kati au kumlaumu beki Bakari. Kwa sababu tunajua safu yetu yote ya nyuma haipo.
Okay.
Beki za muhimu zote hazipo.
Bwana, tunafika nyumbani kweli?
Tafika nyumbani kwa sababu hii hali kwetu sisi ni kawaida. Tunapongeza tu wachezaji wetu wamepambana vizuri.
Sio kawaida kaka, mpaka unalia.
Hapana siri. Mimi natokea Kigamboni nilikotokea timu. Nitafika tu inshallah, Mungu ananipa nguvu, nitafika salama. Ni hali ya kawaida, sio kama wenzetu. Ingekuwa wenzetu ndo wasingefika. Wache watamba kwa sababu shughuli sio ya kwao. Kwa sababu wale wao hatuwezi sisi.
Shughuli yako imeharibika leo.
Tunajua kwamba hii shughuli hata kama leo tumeteleza, jumla tumepoteza pointi 6, sio mbaya, tutaenda kupumzika kuangalia wapi tumeteleza. Kama hivyo Mungu ataleta heri, beki zetu za umuhimu zote zitarudi, tutajipanga tena. Tutasawazisha pale palipobaya.